Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ninashukuru sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. The kind of rejection hii serikali inazidi kupata kutoka kwa ground, mtazamaji wangu, sioni mahala ambapo Rais William Ruto atapata kura. Iwapo President Ruto atatangazwa mshindi mwaka ujao, Wakenya watashuku sana. Wakenya watashuku sana iwapo atakuwa ameshinda kwa namna ambayo ni ya ukweli. Kabla hatujasonga mbele, nikueleze lengo la hii kanda. Wacha nikuulize hivi mtazamaji wangu. Tangia William Ruto, rais wa taifa letu la Kenya, alipochukua uongozi 2022 Oktoba mpaka sasa hivi 2026, which achievement ambayo ameweza kufanya kama rais? Niambie hapa chini, what kind of achievement President Ruto amefanya? Leo siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi huu wa 8, wendani wa Rais William Ruto wakiongozwa na mwenye anatuhumiwa kwamba ni msaidizi wake, personal assistant, mwenye anaitwa Farouk Kibet, walikuwa katika kaunti ya Kakamega, Shinyalu. Na wendani hawa wa Rais William Ruto wamekita kambi pale eneo la western part of Kenya, wakijaribu kuokoa hata kura kidogo. But do you know what? Farouk Kibet was received by Sifuna chants and one term chants. Ni kipi gani ama ni kitu gani hichi ambacho mwenye anatuhumiwa kwamba ni msaidizi wa Rais William Ruto Farouk Kibet alikuwa ameenda kufanya upande wa Kakamega? Kulingana na chapisho ambalo Farouk Kibet aliweza kutoa mitandaoni, ilikuwa ni hafla ya bullfighting. Fahari kupigana. Katika ile hafla, mtazamaji wangu, wananchi waligeuka wakaanza kuimba Sifuna. Remember, this crowd is purported that they were paid. It is purported they were paid ili kuweza kufika kwenye ule mkutano wake Farouk Kibet. But it turned against Farouk Kibet. Wakaanza kuimba Sifuna, Sifuna. Remember, hii imekuja saa chache tu baada ya Rais William Ruto naye kuimbiwa the same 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 songs upande wa Bungoma. Nina imani kwamba umeweza kuona mtazamaji wangu. It seems that in western part of Kenya, if you campaign against Sifuna, they reject you. Because hata jana niliona Rais William Ruto alikuwa pale baada ya tamasha la mziki kukamilika kwenye ikulu ndogo ya Bungoma. Rais alienda kuzungumza na wananchi katika mitaa ya Bungoma. The residents of Bungoma walikuwa wamepewa tisheti za Ford Kenya yake Moses Wetangula na wakapewa tisheti za UDA. After receiving the money, mtazamaji wangu, na hizo matisheti, now after President Ruto aliondoka, waliamua kuchukua kiberiti Wakachoma zile tisheti wakiimba one term, wakiimba Sifuna. Imagine the kind of hostility this government of President Ruto is facing from the ground. Sioni akishinda walai.
Kumechemuka, kumechemuka. Nakubweno, nakubweno, nakubweno. Twende hapa. Hapa kumechemuka tena hapa Butembe. Hapa kumewaka, kumewaka mpenzi.
Choma kitu ichomeke bana.
Vijana wameweza kuchoma mavazi ya chama cha UDA
One time. Sifuna, tuko ground.
na kuimba nyimbo za kukashifu rais.
Sikia hiyo moto, sikia hiyo moto.
Habari za kipaumbele, habari za kipaumbele hapa waweza kuona.
Why do you think the ground most more so from the western part of Kenya, because we are speaking about Kakamega, why do you think the ground from western part of Kenya is hostile to this government? Kindly ninakuomba uweze kupiga subscription, like video. Hiyo ndio namna moja ya kuweza kunisapoti. I think anyone who campaigns against Edwin Watenya Sifuna upande wa western part of Kenya, tusemezane tu ukweli, wananchi wanamkataa because angalia, wananchi wa western wanasema kwamba this is Sifuna moment, ni wakati wa Sifuna naye kuungwa mkono. Sifuna has come out clearly akisema kwamba sasa ataenda 2027 ataenda kugombea kile kiti cha juu chenye ataenda kuongezewa jina la His Excellency, maybe the presidency or maybe the president or the deputy president. And the western part of Kenya, they have decided to give Sifuna support because they need the presidency for the first time from western part of Kenya, because wanaona kwamba the only person who can be the president from western is none other than Sifuna. Wananchi wanasema kwamba hao viongozi wengine kuna kipindi ambapo walikuwa na support ya wananchi, ila wakai misuse, the likes of Musalia Mudavadi, the likes of Eugene Wamalwa, the likes of Moses Masika Wetangula. Wananchi wanasema kwamba yule ambaye anaweza akawavukisha kutoka na wao waweze, yani yule ambaye anaweza akawavukisha na wao waweze kupata uraisi kutoka Western, iweze kuandikwa kwamba Western nayo iliweza kupata uraisi ni Sifuna. That is the reason as to why anyone who is seen attacking, campaigning against Sifuna is heckled. Yesterday the president was heckled, Sifuna, Sifuna. Today it is Farouk Kibet. Yani hawa watu hawaoni kabisa ground imebadilika. I'm telling you the truth. You know what makes the western part of Kenya angry?
up to an extent of heckling the government. Hii serikali unajua inamshambulia Sifuna. Like Farouk Kibet, kama wewe ni mfuatilizi mzuri wa kanda zetu, juzi tu alimtukana Sifuna, kasema kwamba anakusanya pesa anaenda kukula na malaya Nairobi. The residents of western part of Kenya, they were unhappy with those sentiments made by Farouk Kibet. That is the reason as to why they have decided to tell Farouk Kibet kwamba unaweza ukakuwa na pesa wewe tupee, but the ground still remains one term. Number two, there is what we call, kuna mgawanyiko kati ya serikali na wananchi. This government, tusemezane tu kweli, nobody hates this government. They are in power. Nobody hates them. But let the truth be told. This government, they have started showing their opulence. Yani utajiri ambao wako nao. The kind of opulence kutoka kwa hii serikali, wananchi wameweza kuikataa. Viongozi wa serikali wanatembea na mandege bwana, mpaka wananchi wanajiuliza, how much is it? How much does it take to hire a chopper per day? Pesa nyingi. Na hawa viongozi wa serikali, mtazamaji wangu, wanatumia ndege kila siku. Aaron Cheruiyot, Farouk Kibet, Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah wanatumia ndege, akina Osoro, akina Zaheer Jhanda. Yaani imefika mpaka mahala wananchi wanaona kwamba hizo ni pesa zao zinatumika vibaya. Kuna utengano ambao uko kati ya serikali na wananchi, disconnect. Wananchi wanateseka, hawana kazi, bei za bidhaa ziko juu. Unapata kwamba serikali inaongeza, kama ni mafuta inaongeza by 40. They create the problem and they purport to be solving that problem. Wanaongeza mafuta by 40 shillings, wanaanza kupunguza by 5 shillings. Does it make sense? There is a disconnect between this government and the common mwananchi. Wananchi waliambiwa watapewa kazi, hawajapewa. Wananchi walielezwa wataundiwa barabara, wanaendelea kupewa ahadi. Mfano, jana Rais William Ruto alikuwa upande wa Bungoma na alipeana ahadi kwamba ataunda barabara, na ukiweza kuangalia bajeti ambayo iliundwa juzi, hiyo barabara haikuwa imewekwa ndani, meaning anaendelea kupeana ahadi, maybe ataenda kuunda 2028 iwapo mtamrudisha. The disconnect between the common mwananchi and the government, that is the reason as to why wananchi wanaimba Sifuna, Sifuna. Number two or number three, it is all about the one term wave. The one term wave ndio inafanya wananchi wanaimbia viongozi wa serikali one term. Let me tell you, ule uchaguzi ambao ulikamilika upande wa Ol Kalou ulipea wananchi motisha kwamba you can eat the government money and vote mahala ambapo akili yako inakwambia. Serikali hii, kusema ukweli, tangia walipoingia madarakani wamekuwa wakitunga sera ambazo zinawakandamiza wananchi, ushuru kwenda hapa, wanatunga sera ambazo zinawakandamiza wananchi. And I have seen, I think it is Marianne Kitany, an MP from Rift Valley. She has sponsored a motion ambayo inasema kwamba tupimiwe data bundles ambazo Wakenya tunatumia, namna ambavyo tunapimiwa stima, umeme kupitia kwa tokens.
Yaani Safaricom ikuje ikuwekee mita namba ambayo itakuwa inaangalia namna ambavyo unatumia data bundles. The kind of sheria ambazo hao viongozi wanaunda, mtazamaji wangu, ndizo zinafanya wananchi wanakasirika na hii serikali mpaka wameingia upande wa one term, hawataki kusikia mambo ya two term. May God bless you. Asanteni sana.